Kwa jina naitwa Suleimani Abdalla Maulana, ni mwenyekiti wa bodaboda mtaa Shirikisho. Kero yangu kubwa niliyoleta hapa kwamba miaka kadhaa iliyopita sisi waendesha bodaboda tulikuwa tuna wasiwasi sana tunapokutana na maaskari, lakini tunashukuru kwa tangu kianzishwe chama chetu cha CMPD tumepatiwa elimu za hapa na pale. Sasa hivi kidogo tukikutana na askari ni marafiki kama kawaida, tunapeana taarifa za hapa na pale. Lakini sasa hivi kuna tukio limetokea juzi kati hapa, mambo ya wizi. Kuna wizi mpya umetokea, wezi wanakuja kwa njia wakiwa kama ni maaskari. Sasa kupitia tukio hili tunaweza tukarudia kwenye zama zetu zile za kuogopa maaskari. Amekodiwa kijana mwenzetu na abiria apeleke sehemu fulani, lakini baada ya kufika kule ikaja gari mbele, wakashuka watu wanapingu wakijitambulisha ni maaskari na kumwambia kwamba ule mbeba ni mhalifu. Na kutokana na kijana naye kishakuwa na mawenge kwa muda ule, hakuweza kuhoji, hakuweza kufanya jambo lolote, akachukuliwa akatiwa kwenye gari akapelekwa mpaka Chang'ombe. Kwa taarifa tulizozipata, Chang'ombe kituoni pale. Fika pale kashushwa kwenye gari, kaambiwa tangulia kule, tutakuja na pikipiki yako. Kweli kijana kaingia, alipoingia kule aelewe afanye nini, huku alokuja nao amepotea. Sasa jeshi la polisi hapa nafikiri lipo, wawakilishi wapo, basi waichukue taarifa na wajaribu kuangalia tunasaidiana vipi, ili mradi tusije tena kurudia zile zama zetu za kipindi kile. Ukikutana na askari unakimbia, kumbe ni askari wa kawaida, lakini tutakuwa na wasiwasi kusema kwamba labda huyu ni mwizi. Kwa taarifa hiyo ndo ambao niliokuja nayo hapa, na lingine tu kujazia jazia, naendelea tu kukumbusha na kusisitiza mheshimiwa, swala kubwa, karibia vituo vyote hapa tunaathirika na barabara, na wasiwasi hata miaka kadhaa ijayo kunaweza kukawa na upungufu wa watoto, manake barabara tunazotumia mashimo mashimo yale, kwa hiyo inawezekana ikaja kuwa na changamoto, vijana wakapungua. Naomba kuwasilisha hilo. Asante sana.
Ya, ukamataji kwanza lazima muelewe. Ukamataji unafanywa na mtu yoyote, hata wewe mwenyewe unakamata. Ndio maana hata nyinyi mnakamatana kwenye vijiwe vyenu, hamkamatani? Ehe, kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba sheria inamruhusu mwananchi yoyote kufanya ukamataji. Hata akija mhalifu nyumbani kwako ukiweza kumdhibiti, si unamkamata? Huwezi ukasema ngoja niende polisi nikawaite waje wamkamate, si ndio jamani? Unamkamata yeye kwa sababu sheria inafanyaje? Inakuruhusu. Arrest by private person. Ukienda kwenye vitabu vya sheria vinaelekeza kabisa kwamba ukamataji unafanywa na mtu yoyote, lakini ukamataji uwe salama. Sawa jamani? Sasa ukamataji ukiwa salama, huo ni utashi wa mtu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akawa na elimu ya ukamataji lakini akapotoka kidogo. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tujitambue. Katika ukamataji unakamatwa na nani? Kama umekamatwa na mtu amevaa kiraia, jaribu kumuuliza wewe ni nani? Atakwambia mimi ni askari polisi. Wapo askari polisi hawavai uniformu, wanakuwa kiraia na wanafanya shughuli za ukamataji barabarani. Atakupa kitambulisho. Ah, utamuelewa. Ah, kweli huyu ni askari polisi. Ah, mimi ni ulinzi shirikishi. Mimi ni polisi jamii. Mimi ni raia mwema. Jaribu kumuelewa. Usianze kuleta fujo. Unaanza kuleta askari, huwezi kunikamata. Ndio shida inapokuja pale mnaanza kugombana. Si ndio jamani? Kwa hiyo unapokamatwa, tii sheria. Nimekamatwa na nani? Wewe ni nani uliyenikamata? Mweleze, mtambue ni nani. Ah, na kweli ni kosa umefanya? Kweli ni kosa. Basi kuwa chini ya ulinzi. Ili mradi tu uangalie usalama wako huko katika mazingira mazuri. Kuna mtu mwingine anakukamata anakupeleka uchochoroni huko, unaanza kuhisi sasa, ah, hapa sasa usalama wangu hauko salama, au sio bwana? Kwa hiyo lazima ujitetee. Lakini mazingira ni mazuri, watu wanafanya kazi barabarani safi nini, kituo labda kiko pale kwenye kibanda cha askari, unapelekwa pale. Sasa kwa nini unaanza kuleta fujo? Hakuna sababu yote ya msingi. Umeshakamatwa, tulia, na kweli kosa umefanya. Kwa hiyo tunaelewana jamani? Ukamataji unafanywa na mtu yoyote yule. Na tulisha hapa maelekezo hata nyinyi tukija kutoa elimu kwenye vituo vyenu vya mnapopaki pikipiki. Kwamba mnapokamatana kuna taratibu mnachukua pale, mtu anafungwa cheni, anatozwa faini shilingi 5,000, shilingi 3,000, shilingi 10,000, si ndio? Kila kituo kinakuta kina faini yake. Kama haiwezekani, wengine wanamleta kituo cha polisi, tunamchukulia sisi hatua, tunamwandikia faini, si ndio tunavyokwenda jamani? Kwa hiyo lazima tuheshimu sheria. Kikubwa hapa ni kuheshimu sheria. Basi.
Kwanza kabisa hapa nimesikia changamoto zenu, tumepokea maoni na ushauri. Mimi ya kwangu ni machache. Kwanza kabisa nawaomba tulinde miundombinu ya barabara zetu. Sisi ndo tumekuwa wa kwanza kuharibu hii miundombinu na tunakuja kuletewa lami na kadhalika. Niwaombe sana tulinde miundombinu ya barabara.
Tunapokuwa tunazidi kuiharibu kila siku, tutakuwa tunaishia kurekebisha, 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 mwisho siku tunakuwa tufikii lengo. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini jambo lingine niwaombe tutii sheria bila shuruti. Yaani amesema hapa DTO, ukisimamishwa simama msikilize. Lakini na mimi nimwambie DTO awaambie askari wake wasiwakamate hawa kama wezi. Sheria zinasema hata mwizi tu anakamatwa kwa ustaarabu, anafikishwa kituo cha nini? Cha polisi. Sasa sembuse bodaboda ambaye amejiajiri ana biashara yake asikamatwe kama mwizi. Na unaposimamishwa, ndugu zangu, tutii, tusimame, tusikilize anasema nini. Sasa weka kusimamisha, we umetii, akafanya vinginevyo, akimaliza mimi nitakuachia namba yangu ya simu, na kama unaweza, kama umepelekwa pale Kigamboni pale wilayani, akikuachia tu wewe usirudi nyumbani, nyoosha mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mwambie mkuu wa wilaya, nimekuwa naendesha chombo changu, nikafika pale labda Cheka, askari akanisimamisha, nikatii, nikasimama, lakini hizo Tanganyika jeki nilizopigwa Mungu mwenyewe anajua. Nimeenda na bodaboda yangu iko sawa, lakini sasa hivi hakuna hiki, hakuna kile. Njoo, mimi nitarudi kwake, tutarudi mkono wako na mkono wangu. Sababu si utakuwa unamjua aliyekuhudumia. Nini kimetokea? Sababu tunaenda, kuna wengine mmesimama hapa mmewapa pongezi askari wetu, tunawashukuru sana kwamba wamekuwa marafiki zenu. Lakini kuna baadhi mmesema huo urafiki nyinyi bado hamjauona. Tunataka tufikie hatua kwamba sisi wote tuwaone kwamba bila wao kazi yetu haiendi, na wao waone bila nyinyi maendeleo hawa nini hayapo. Kwa hiyo msikubali. Nachowaombeni mimi, we tii sheria. We ujue hauna kofia, hauna leseni, hauna chochote, ukisimamishwa tii. Tuwasikilize. Kama mahakamani tu ukifika saa nyingine ukakubali, wanakupunguzia kifungo. Kama kilikuwa cha miaka 30 wanakuambia 15, si mnajua? Sembuse kwa askari, nimetii, sina leseni, lakini naomba ndani ya wiki moja nitapata leseni yangu na nitakuja mimi mwenyewe kukuonyesha, si ndio? Utapeleka, atakusikiliza. Lakini changamoto imekuwa pia kwetu, wao wakitukamata tunaanza ubishi. Ndio kama hapa nilivyoona wengi tukisimamishwa tunakimbia. Mimi naomba tuache, tukisimamishwa tuwasikilize. Mimi sitokubali uonevu wa aina yoyote. Kama umesimamishwa kwamba hauna leseni, akwambie unapataje leseni na sheria ni zipi. Lakini sio akusimamishe akuombe pesa kama ambavyo mmekuwa mmesema na kadhalika. Wewe akikuomba pesa mpe, wewe furahia. Akikomba pesa atairudisha. Akikwambia nipe 50,000, chukua mpe, lakini we mark ni nani? Hata kuna wengine wanajenga nao urafiki, anasema sawa, wewe wengine mnawajua, si ndio? Mko nao kila siku. Baadaye wewe nyoosha kwa mkuu wa wilaya. Usiponikuta mimi utamkuta katibu tawala. Nimefika pale mimi nitakuja. Hakuna sehemu ambapo rushwa inakubalika. Hakuna sehemu mtu yeyote anatakiwa awe treated vibaya, hairuhusu. Na sisi tuko kwa ajili yenu. So sitoruhusu askari yoyote awakamate kama wezi ama watu ambao ni wabaya katika jamii. Lakini na mimi sitoruhusu bodaboda yoyote aendeshe bodaboda au bajaji bila kufuata sheria za barabarani.